Nitakusanya sadaka zangu ziwe manukato kwa Yesu wastahili sifa. Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Sitapiga magoti kuabudu miungu mingine. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Perpetual Mainge and I'm born again through Christ. Na I'm single. Bwana asifiwe. Asifiwe sana. Kwanza ningependa kuwashukuru wanarika pamoja na mchungaji kwa kunipea fursa hii kusimama mbele yenu kwa ajili ya kuwapea hili neno. Na ninajua hili neno utakapotoka mahali hapa litakuwa limekuguza mahali na utaona mahali ambapo haukuwa unaenda kamilifu na utabadilika kupitia kwa hili neno. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tuamini na tuombe. Baba, katika jina lako naja mbele zako nikisema ni asante. Baba, ninaomba nguvu zako na ninaomba maneno yako na ukanijaze na Roho wako Mtakatifu. Ninapoenda kunena mahali hapa, wacha kila mmoja akachukue lake, Mfalme. Wacha kila mtu akatumikie hili neno kwa ajili ya maisha yake. Baba, ninaomba kibali na ukaniwezeshe, na ni katika jina la Yesu naomba nikiamini. Mwalimu wetu asubuhi ametuambia about restoration. Ameongelelea about urejesho. Nami niko hapa kuongelelea the prayer of restoration about the three Hebrews men, Shadrach, Meshach na Abednego. Pale ambapo inapatikana in the book of Daniel chapter 3 ukianzia verse 1.
Naenda hapo.
Nebuchadnezzar the king made an image.
Tusome.
Nebuchadnezzar the king made an image of gold, whose height was 60 cubits and its width 6 cubits. He set it up in the plain of Dura, in the province of Babylon.
Tuendelee.
And King Nebuchadnezzar sent word to gather together the satraps, the administrators, the governors, the counselors, the treasurers, the judges, the magistrates, and all the officials of the provinces to come to the dedication of the image which King Nebuchadnezzar had set up.
Continue.
So the satraps, the administrators, the governors, the counselors, the treasurers, the judges, the magistrates, and all the officials of the provinces gathered together for the dedication of the image that King Nebuchadnezzar had set up. And they stood before the image that Nebuchadnezzar had set up.
Continue.
Then a herald cried aloud, "To you it is commanded, all peoples, nations, and languages."
That at the time you hear the sound of the horn, flute, harp, lyre,
With all kinds of music,
you shall fall down and worship the golden image that King Nebuchadnezzar has set up.
Continue. Kuna point.
And whoever does not fall down and worship shall be cast immediately into the midst of the burning fiery furnace. So at that time, when all the people heard the sound of the horn,
flute, harp, and lyre, and symphony with all kinds of music, all the people, nations, and languages fell down and worshipped the golden image which King Nebuchadnezzar had set up.
Therefore, at that time, certain Chaldeans came forward and accused the Jews.
They spoke and said to the king Nebuchadnezzar,
O king, live forever.
You, O king,
have made a decree that everyone who hears the sound of the horn, flute, harp, lyre, and psaltery, symphony,
and all kinds of music shall fall down and worship the golden image.
Enda 3.
And whoever does not fall down and worship
shall be cast into the midst of the burning fiery furnace.
Enda 3:21.
3:21.
3:21.
Then these men were bound in their coats. 3:21. Then these men were bound in their coats.
Then these men were bound in their coats,
their trousers, their turbans, and their other garments, and were cast into the midst of the burning
fiery furnace. Therefore, because the king's command was urgent and the furnace exceedingly hot,
the flame of the fire killed those men who took up Shadrach, Meshach, and Abednego.
Bwana asifiwe. Tunaona King Nebuchadnezzar alikuwa ametengeneza madhabahu yake pale ambapo watu walikuwa wanaabudu yale madhabahu. Tunakutana na hawa vijana watatu ambao walikuwa wanamtrust Mungu, walikuwa wanamtumainia Mungu kwa kila jambo, kwa kila hali. Wakaisema ya kwamba hatuwezi tukaabudu miungu mingine isipokuwa miungu ya Mungu peke yake. Bwana asifiwe. Walipokuwa kwa ile congregation ya King Nebuchadnezzar, pale ambapo walitengeneza umati, wakasema wanataka kuanza kuabudu Mungu wa King Nebuchadnezzar. Pale ambapo zile tarumbeta zilipigwa, wakasema tunataka kuanza kuinamia huyu Mungu wa King Nebuchadnezzar. Pale ambapo watu walikuwa wameinama, kulionekana na vijana wangapi? Watatu. Wao hawakumuinamia, walikataa. Watu walishangaa kuwaona wamesimama na wao wameinama. Bwana asifiwe. Watu walishtuka. Waliposhtuka hivyo, King akashtuka pia yeye. Akasema, akaamuru tanuri la moto. Wakawasha tanuri la moto. Na ilikuwa overheated 7 times. Si moto ya kawaida. Wakatupwa pale ndani. Bwana asifiwe. Walipotupwa pale ndani ya moto, King Nebuchadnezzar alikuwa amejua ya kwamba hiyo moto itawachoma. Bwana asifiwe. Lakini alipotazama ndani ya huo moto, aliona ni watu wangapi? Wanne. Bwana asifiwe. Aliona watu wanne. Akaanza kujiuliza, huyu wanne ametoka wapi? Bwana asifiwe. Na anaona watu wanne na wachomeki wamesimama tu. Bwana asifiwe. Sasa yeye anashangaa, kwani ni nini nafanya? Anabaki ameshangaa akisema, kwani hawa nilikuwa na expect walikuwa wanachomeka, na ninaona tena wameongezeka Ukitumainia Mungu na ukuwe na ile courage na usimame na imani yako. Bwana asifiwe. Tunaona that watu wengi leo imani yao inarudi chini pale ambapo majaribu inapokuja, mtu courage inamuisha, mtu anapitia magonjwa, magonjwa yanapomkuta anabaki hapa anasema, "Haya magonjwa ni nini?" Mungu ako na wewe. Huyu Mungu aliyekuwa na Shadrach, Meshach, Abednego ako na wewe kwa ile situation ambayo uko ndani. Kila ambacho wewe yafaa ufanye ni kuwa na imani na usibadili mawazo yako kwa ajili ya mwanadamu. Bwana asifiwe. Kuwa na imani yako na usimame, useme ni mimi nimesimama, niko hapa. Maana Mungu akikuita lazima changamoto zitatokea. Bwana asifiwe. Na usipokuwa na imani utabaki umerudi nyuma. Bwana asifiwe. Na Mungu anapokuita yafaa usimame. Kama wewe kijana, sisi Mungu anatuita na tusiposimama tutabaki nyuma. Bwana asifiwe. Sasa saizi Mungu anatuita sisi kama vijana tumtumikie na tuache kuabudu miungu zingine. Bwana asifiwe. Mwanzo sisi vijana tunaabudu miungu za mitandao. Bwana asifiwe. Mungu ametuita, lakini muda mwingi tunapoteza wakati wetu kwa simu. Bwana asifiwe. Sasa hiyo ni altar nyingine umetengeneza. Bwana asifiwe. Umeacha Mungu wako unampea dakika kidogo, muda mwingi unaweka kwa simu. Bwana asifiwe. Unaona wengine wametoboa vitovu. Hiyo ni mojawapo ya madhabahu ambayo unajijengea mwenyewe. Bwana asifiwe. Alafu unaanza kusema ameniroga. Hakuna mtu amekuroga. Bwana asifiwe. Ni wewe mwenyewe umejitengenezea, ni wewe mwenyewe tu umejiingiza kwa hayo. So jiulize, ati umejiroga wewe mwenyewe. Sasa jiulize wewe uko wapi? Unaona vijana, wanaume, unaona wengine wameweka dread, yaani anataka kuwa kama lady, eh? Anataka kuweka nywele ati pia yeye aonekane. Bwana asifiwe. Asifiwe sana.
Golden image.
Tuombe Mungu atupe neema na atusaidie. Yule Mungu aliyesimama na wale Hebrews men waliomba that during that situation, pale ambapo brother yangu alikuwa anasema hapo prayer of restoration. Tunaona hapo waliomba Mungu akawaonea huruma, na Mungu aliwaonea huruma na akawaondoa kwa ule moto. Wanasema with the restoration progress come. Bwana asifiwe. Tunaona progress ilikuja hadi King Nebuchadnezzar akaanza kusema hadi mimi nitaabudu huyu Mungu ambaye hawa vijana wanamwabudu. Tunaona nini progress imekuja kwa King Nebuchadnezzar. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Alafu tusimame kwa ukweli, tusimame katika ukweli wa imani. Bwana asifiwe. Tusilegee. Kama hao walisimama kwa imani yao, wakasema huyu Mungu ndiyo Mungu tutamwabudu, huyu Mungu ndiye Mungu tutabaki na yeye. Bwana asifiwe. Na huyu Mungu alifanya mfalme akarudi kwa huyo Mungu wao, akaacha Mungu wake mwenye alikuwa anamwabudu. Bwana asifiwe. Si Mungu atusaidie, atupe neema. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukisoma pale ambapo Daniel 3:17 ina Daniel 17, 18.
Inasema hivi, if that is the case, our God whom we serve is able to deliver us from the burning fiery furnace, and he will deliver us from your hand, O king. But if not, let it be known to you, O king, that we do not serve your gods, nor will we worship the gold image which you have set up.
Bwana asifiwe. Walisema our God will deliver us. Walistick wakisema huyu Mungu tunayemwabudu atatudeliver. Wewe mfalme ambaye unatuweka kwa hizi miungu zako, sisi tuko na Mungu wetu ambaye tumesimama na atatusaidia. Bwana asifiwe.
Na hata kama hatatuokoa, hata kama
Asifiwe sana. Hata kama hatatuokoa, lakini tuna imani ya kuwa atatusaidia.
yeah.
Bwana asifiwe. Hata wewe kwa hiyo situation ambayo uko right now, kuwa na imani ya kwamba Mungu atakusaidia.
Usimame na Mungu wako.
Bwana asifiwe. Asifiwe sana. Wanasema God, Mungu akikuita inahitaji courage, ujasiri. Usipokuwa na courage, kama hao hawangekuwa na ile courage, hawangefaulu. Bwana asifiwe. Watu wengi tunalegeza imani zetu. Bwana asifiwe. Pale ambapo kazini, tunapokuwa kazini, mtu anasema lazima kuacha hii kazi ni ngumu. Sasa inabidi anainamia huyo bosi wake, anasema akimwongelesha kitu anabaki hapo, hataki kupoteza hiyo kazi yake, anataka tu Kenya anamwambia, anafuata, anasema leo hakuna kwenda kanisa. Wewe unasema kazi kanisa, kazi kanisa, sema acha. So unasema pesa kanisa, pesa kanisa. Sasa inabidi unasema nini? Acha niende kwa pesa. Umesahau kuwa Mungu ndio mambo yote, ambaye hata hiyo pesa ukipoteza atakupea nyingi kuliko hizo zenye ulikuwa hapo. Bwana asifiwe. Wacha tukue na courage na tukue na imani. Tusiabudu miungu zingine kwa ajili ya vitu za dunia. Bwana asifiwe. Wacha tubaki na huyu Mungu ambao hao Hebrews men walibaki na yeye, na Mungu atatusaidia na Mungu atatupigania kwa kila hali, kwa kila jambo. Sasa leo chagua kusimama katika imani yako kama mshiriki. Bwana asifiwe. Usifanye compromise kwa sababu ya shinikizo la dunia, wala marafiki, wala kazi, wala nini. Simama kwa ukweli wako. Bwana asifiwe. Maana Mungu yuko pamoja nawe katika kila hali. Bwana asifiwe. Wanasema ushindi ni wako katika jina la Yesu. Ukiamini Mungu atakushindia na atakupigania, na ujue kuwa wewe ni mshindi na hautarudi nyuma tena. Sasa Mungu ametuita kwa wito wake kwamba tukue na imani na tusimame na tusiogope kwa ajili ya wanadamu. Bwana asifiwe. Tusimame kama watu. Bwana asifiwe. Je, wewe utasimama? Utasimama? Tuombe Mungu atupe neema, atusimamishe. Bwana asifiwe. Nikimaliza, ningependa kuambia haya maneno matatu. Usilegeze imani yako kwa ajili ya watu. Usibadili ukweli wako kwa ajili ya kukabiliana na maneno mengine. Usimwache Mungu kwa ajili ya shinikizo la dunia, maana kwa Mungu kuna ushindi. Na usimame imara, maana